Tarehe 24 mwezi wa 3 2019. Mkaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema ni zamu yetu AFCON 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya wabeba wanaocheza nje. Namna gani? Basi ndio gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema riadha watamba kurudi na medali mbio za nyika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Matata asema umaarufu umenifanya niwe makini. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Leo ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema piga ua Stars kushinda leo. AFCON 2019 ni zamu yetu. Twendeni uwanja wa Taifa leo saa 12 kamili jioni. Ni Taifa Stars ikipambana na Uganda kuwania kufuzu AFCON 2019. Michuano itakayopigwa kule nchini Misri mwaka huu wa 2019. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti ni Tanzanite, ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa kuinogesha Stars kwa Uganda leo. Na habari nyingine nasema Simba yaweka rekodi ya aina yake TPL. Ni rekodi ya namna gani hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine gazeti Mzalendo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema inshallah Taifa Stars itafuzu, Waganda watalia. Inshallah Waganda watalia. Habari kamili katika ukurasa wa 14 na hadi wa 17. Na habari nyingine nasema maskini banka wa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sterling asema nitawashangaza. Huyu ni mshambuliaji wa Manchester City akisema kuwa nitawashangaza. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ni zamu yetu AFCON. Na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakiwa wanafanya mazoezi, ambapo leo watashuka dimbani kupambana na timu hii ya Uganda Cranes kuhakikisha kuwa tunafuzu kuelekea kule nchini Misri AFCON 2019. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars twende kazi. Na habari nyingine katika gazeti inasema UEFA yamfungulia mashtaka Neymar. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni mashtaka gani hayo? Amekosea nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kufuzu AFCON 2019 Tanzania versus Uganda leo Jumapili, ni zamu yetu, hawatoki. Na habari nyingine nasema yule kipa wa Zahera naye agomea dili. Habari nyingine nasema wao akabidhiwa watatu Mazembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Berbatov asema kitu kuhusu Paul Pogba. Amesema kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Euro leo Jumapili, Uholanzi versus Ujerumani saa 4:45 usiku. Tukishamaliza kushuhudia Taifa Stars ikifuzu kuelekea kule AFCON 2019 kule nchini Misri, basi tuende tukatazame mchezo huo kati ya Uholanzi na Ujerumani. Ni bonge la mechi. Na katika gazeti hili kuna kikosi cha Taifa Stars ambacho kinatarajiwa huenda kuwa kikaanza, anaanza pale golini akisimama Aishi Manula akilindwa vyema na Erasto Nyoni, Kelvin Yondani, Agrey Morris. Na pale katikati utakuwepo Gadiel Michael, Mkude, Faisal Salum, Mudathiri, Hassan Kesi. Na kule mbele katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Samata pamoja na Msuva. Hapa kuna msimamo wa kundi hilo la L, ambapo hadi sasa Uganda tayari wenyewe wamekwisha kufuzu wakiwa na pointi 13, wakifuatiwa na Lesotho ambao wana pointi 5, sawa na Tanzania ambao nao wana pointi 5, lakini Cape Verde wenyewe wana pointi 4. Tanzania pamoja na Lesotho ambao wana pointi 5 wote wanalingana pointi, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio yanao itofautisha Taifa Stars kuwa chini tofauti na Lesotho. Lakini endapo tutashinda mechi ya leo, basi na Lesotho na Cape Verde wakatoa sare ama Lesotho kufungwa, basi tutakuwa tumeshafuzu, tutakuwa tumefuzu kwenda huko nchini Misri katika michuano ya AFCON.
Mara ya mwisho Tanzania kufuzu katika michuano ya AFCON ilikuwa ni mwaka 1980. Basi leo tutaandika historia mpya kabisa. Mwisho gazeti hili la Mwanaspoti tunapambwa na habari kubwa inayosema pressure tupu, Messi awatisha Barcelona kwa Man United. Suarez, Dembele nao majanga watupu. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Man United yakutana na wakala wa Sancho na pauni milioni 70. Gazeti jingine ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni zamu yetu, Mbelgiji azuia nyota 6 Simba, na Simba yaipasua TP Mazembe. Messi aondolewa kikosini Argentina, habari kamili katika ukurasa wa 24, na Chilwa pasua kichwa Azam, habari kamili katika ukurasa wa 2, na Simba yavuta kiungo kutoka Ghana, habari kamili katika ukurasa wa 2. Wakati habari kubwa kabisa inayotawala gazeti hili ni Taifa Stars versus the Cranes, ambapo gazeti nasema kuwa ni zamu yetu. Zamu yetu kufanyaje? Ni zamu yetu kufuzu. Na gazeti hili likiwa na kikosi kile ambacho kinatarajiwa kuwa huenda kikaanza, ambapo golini atasimama Manula akilindwa vyema na Kesi Yondani, Nyoni pamoja na Gadiel Michael kule pembeni, na katikati watakuwepo Kichuya, Mkude, Himid Mao, Mudathiri, na katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Samata pamoja na Msuva, na kocha mkuu akiwa ni Emmanuel Amunike. Ndio gazeti la Dimba Jumapili likiwa limepamba na habari kubwa hizo. Na habari nyingine nasema kigogo Yanga aachia ngazi. Sasa huko nako ni majanga, kila siku viongozi wanadondoka tu, wanaachia ngazi katika uongozi huo wa Dar es Salaam Young Africans. Upande wa mwisho, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo Dimba unapamba na habari kubwa inasema mashine hiyo England ya Southgate, kila mtu anafunga mabao. Basi huyu ni Salim mwenyewe akisema kuwa subirini muone maajabu. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi aondolewa kikosini Argentina. Na gazeti jingine ni gazeti maalum kabisa kwa baadhi ya michezo, hii gazeti Sport Extra Jumapili yenyewe likipambwa na habari kubwa nasema afe kipa afe beki tunao leo. Tanzania versus Uganda ni kuanzia mishale saa 12 kamili jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chama ashusha mashine Simba, ni yule aliyewachapa Mazembe amepiga hat-trick dakika 5 kafu. Habari nyingine inasema Zahera asema Simba Sports Club na wapa mechi 7 tu. Mechi 7 zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na jeshi la kumuua Mazembe laanza kazi. Habari nyingine katika gazeti nasema Feitoto Boko kulamba milioni 11 ni endapo tu pale Taifa Stars itaanza kufuzu, basi wataweza kupata kitita hicho cha shilingi milioni 11. Na gazeti hili linapambwa na kikosi kile ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huo dhidi ya Uganda Cranes, ambapo hapa yupo Gadiel Michael, Nyoni, Kevin Yondani, Kesi. Katikati pale yupo Himid Mao, pembeni huku yupo katikati hapo yupo kina Feitoto, Mkude, na pembeni yupo Msuva pamoja na Samata, wakati katikati akisimama John Bocco katika eneo la ushambuliaji la mwisho. Golini akisimama Aishi Manula. Hicho ndio kikosi ambacho kiko katika gazeti hili la Sport Extra Jumapili. Kabla hatujafunga basi gazeti hili likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti, tutazame basi zile katuni ambazo zipo katika magazeti ya leo Jumapili. Na gazeti la kwanza ni gazeti Dimba likiwa na katuni ya kijiwe chetu, ambapo hapo kuna jamaa yeye amejeruhiwa mkono hapa, anasema sasa ni zamu yetu, lakini hali yake kidogo sio nzuri. Si huyu alimchora katuni hii alimaanisha kitu gani? Basi katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana anaambiwa acha ulevi. Yeye anasema kwa nini? Huyu jamaa anamwambia siku ya mwisho utalia na kusaga meno. Wakudata anamjibu anamwambia una uhakika meno yangu hata ng'oka hadi siku ya mwisho? Ndio Wakudata akimuuliza swali gumu huyu bwana aliyemwambia kwamba acha pombe utalia na kusaga siku ya mwisho. Sasa akimwambia kuwa una maana meno yangu hata ng'oka hadi siku ya mwisho. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema. Taifa Stars ni zamu yetu.
Hakikisha basi unaingia katika uwanja wa Taifa kwenda kuipa sapoti timu yetu ya taifa ili iweze kufuzu AFCON 2019 kule nchini Misri.